Hali gani mpenzi mtazamaji, nipende kukaribisha tena katika Kubwa Kuliko katika jukwaa la kimichezo. Kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na Feisal Salum Feitoto aweka Simba na Yanga vitani kumnasa Azam wapambana kumbakiza. Hivi karibuni jina la kiungo mahiri wa Azam FC Feisal Salum Abdalla maarufu kama Feitoto limekuwa likizungumzwa kwa kiwango kikubwa kutokana na timu nyingi kubwa ndani na nje ya nchi kuonyesha nia ya kumnasa. Miongoni mwa vilabu vinavyotajwa ni Simba Soka na Yanga Soka na klabu kubwa kutoka Afrika Kusini Mamelodi. Timu hizi zinafuatiliwa kwa karibu ili kuhakikisha zinapata saini ya kiungo huyo hatari. Kwa upande wa vilabu vya ndani, Simba na Yanga zote zimeonyesha nia ya kumrudisha Feitoto, huku Yanga wakifikiria kumrejesha tena baada ya kuondoka kwa njia ya utata kwenda Azam FC. Ni wazi kuwa mvutano wa kumsajili kiungo huyo utaendelea kupamba moto msimu huu, hasa kutokana na kipaji chake na uwezo wake mkubwa uwanjani. Feitoto alisaini mkataba wa Azam FC ambao unajumuisha kipengele cha kuvunja mkataba kwa kiasi cha dola za Kimarekani dola 50,000 sawa na shilingi bilioni 1.36 ndani ya miaka miwili ya kwanza. Hata hivyo, mwisho wa msimu huu thamani hiyo itapungua hadi dola 250,000 kwa shilingi ya milioni 681. Hali inaonekana kuwa faida kwa timu zinazomwania Feitoto. Vilabu vingi vinaonekana kuwa na mpango wa kungojea hadi mwisho wa msimu ili kutumia fursa hiyo kumchukua Fei kwa gharama ya chini zaidi. Azam FC wanajua fika kuwa nafasi ya kumbakiza Feitoto zinapungua kadri siku zinavyosonga. Tayari Fei ametaka ofa mbili za kuongeza mkataba mpya, jambo linaloashiria kuwa mchezaji huyo anatafuta changamoto mpya ndani au nje ya Tanzania. Hali hii imefanya Azam kujiandaa kwa ofa nyingine kubwa zaidi ili ya kujaribu kumbakiza, huku kiongozi wakipanga kukutana na Fei pamoja na wakala wake Hafidh wiki hii. Lakini hali halisi kwa Azam, kwani mchezaji huyo kwa sasa analipwa mshahara wa shilingi milioni 23 kwa mwezi na anaonekana kama Fei anahitaji mshahara mkubwa zaidi kama ataamua kuendelea kusalia Azam. Azam wanahitaji kumshawishi kwa pesa nyingi zaidi ili kumbakiza kiungo huyo ambaye kwa sasa ni mchezaji muhimu katika kikosi chao. Kwa upande wa Yanga, viongozi wao wameanza kufuatilia kwa ukaribu hatua za Feitoto na wana matumaini kuwa wanaweza kumrejesha mwishoni mwa msimu huu. Kiungo huyo aliwahi kuchezea Yanga kabla ya kutumikia Azam, na Yanga wanataka kumrudisha kutokana na mchango wake mkubwa kwenye kikosi chao wakati akiwa Jangwani. Ni wazi kuwa Feitoto sasa ameziweka Simba na Yanga kwenye vita ya kumsajili, huku Azam wakipambana kumshikilia. Vilabu hivi viwili vikubwa nchini Tanzania vinakutana na changamoto kubwa ya kuonyesha nani anaweza kumpata kiungo huyo. Mashabiki wa soka nchini wanasubiri kuona timu gani itaibuka na ushindi katika kumsajili Feitoto, huku timu hizo zikijiandaa kwa msimu ujao ya mashindano ya kitaifa na kimataifa. Mwisho wa msimu ambao yatakuwa moto zaidi, kwani bei ya kuvunja mkataba wa Feitoto utashuka na kufanya vilabu vingi kuingia vitani kumchukua kiungo huyo. Swali ni moja, je, Feitoto atabaki Azam, atajiunga na Simba au atarudi Yanga? Majibu yatapatikana pindi dirisha la usajili dogo litakalofunguliwa na hatima yake katika soka itakuwa imeamuliwa. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, endelea kufuatilia chaneli yako ili uweze kujua Fei amebaki Azam, ameenda Simba au amerudi Jangwani ambapo ni Yanga alikuwa tayari alikuwa hapo akaondoka kwenda Azam FC.